Kabisa ya uwanja geti linasomeka kama Tanzanite Kwaraa Stadium. Ni ndipo ulipo uwanja wa nyumbani wa Fountain Gate FC, timu ambayo kesho kutwa, nazungumzia tarehe 6, watakuwa na mchezo dhidi ya mnyama Simba Sports ambaye baada ya kusafiri kutoka Dar es Salaam akaja mkoani Tabora akachukua na matatu, amekuja Babati mkoani Manyara na ambako kutapigwa kipute.
Kazi unafanya namba kupigia.
Sasa uchambuzi unaendelea wakati tunasubiri mechi. Baadhi ya wanachama mashabiki wa mnyama Simba wamekwisha wasili hapa Babati mkoani Manyara, lakini hata watu wa media ikiwa mimi mwenyewe kilomita nyingi sana kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora mpaka hapa Manyara. Lakini sasa miongoni mwa watu ambao mimi nimewapata ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini ni shabiki kindakindaki almaarufu kama mzee wa saluti. Nimeona Babati kila anapopita watu wanapiga saluti bana, hii kofia bana, ndugu yangu, ukiivua mtu kakumaliza. Yaani wewe hujulikani tena, watu wakivua tu
Of course wazungu wanasema branding never change. Yaani kama mimi nikivua kofia hii basi branding yangu ni kama ndugu yangu Pasi Milioni akivua lile kofia lake
Angalia kwa
hajulikani.
hata ukipita nani. Lakini habari njema ni kwamba tunapokuja huku watu wanagombania ile kuleni hela mtalipa bwana, ile inasaidia mafuta nini, ndio unaona hayo ndio raha yake.
Maokoto.
Yes, lakini raha yake waga ina shida ndani yake, shida pale ambapo timu inapofanya vibaya, kunakuwa kuna ni wakati mbovu mno, lakini ndio timu jinsi zilivyo. Kuna wakati timu inafanya vizuri, wakati
Tena hapo, yani kabla hata sijasahau, nimemsikia hapa msambuzi nilikuwa naongea naye afisa habari wa Fountain Gate anasema Simba wameupanda mtumbwi wa Kibwengo. Kwa hiyo ushawahi kusikia neno kupanda mtumbwi wa Kibwengo?
ndio nimelisikia. Lakini binafsi kama Kajenjere TV, watu wa maana sana, watu wanaonyoosha, ilibidi muulize tena maana yake ni nini?
Kupanda mtumbwi wa Kibwengo.
Yani anakusudia nini? Hatuwezi kujua.
Anakwambia pumzi inayopatikana ndani ya huu uwanja huwezi kuipata mahali popote pale duniani.
Basi kwa mtu mwenye akili anajua kabisa kama pumzi inayopatikana humu itamaanisha kwamba wachezaji wa Simba wana pumzi kubwa, wameweza kucheza mashindano mengi na makubwa, kwa hiyo tunaenda kushinda. Inawezekana ndio maana yake.
Bwana Selemani Mwalimu ambaye anakwenda Wydad yuko mbele.
Sema Mwalimu ameshatangazwa huko tena na watu wameshatoa nani picha zake kwamba ameshasajiliwa. Tena mtu ameshasajiliwa tena acheze.
Kuna mchenja Rubano Tanga moja
Mchezaji mzuri sana katika ma midfield wazuri ambao pia hata mimi na wahusudi. Mtenje ni mchezaji mzuri sana.
mtu wa maana.
Lakini kuna mechi ya jamaa zetu Matukunyungu, Mtenje anachezaga midfield akaenda akawekwa namba 3.
Hebu nirudie nini?
Yaani Mtenje anachezaga midfield namba 6 na namba 8 kwenye mechi ya jamaa zangu Matukunyungu akawekwa namba 3. Afala taaqilun, Waarabu wanasema afala taaqilun, hivi nyie mna akili? Hapo unaweza ukajiongeza ni nini kinachotokea. Mambo mengine mpaka uwe, yani hauhitaji uwe na nani sana, D mbili tu zitakuonyesha, D mbili zitakuonyesha jinsi gani ambavyo michezo inayochezwa. Lakini ni mchezaji mzuri. Fountain Gate ni timu nzuri, lakini Simba na Fountain Gate kiuhalisia favorite ni Simba, underdog ni Fountain Gate, lakini haina maana kwamba underdog haiwezi kushinda mechi. Yes. Kwa mfano mzuri naweza nikakwambia kwamba Lionel Andres Messi Cuccittini La Pulga, timu yake ni Argentina. Kombe la dunia walicheza Argentina na Saudi Arabia. Ukizipima kwenye mzani utaona Argentina ni kubwa mno kuliko Saudi Arabia. Ila kombe la dunia nadhani umeshuhudia Argentina alifanya nini? Alifungwa na ile timu, rais wao akatoa siku 10 ndani ya siku ngapi? Siku 2 watu wa Saudi. Kwa hiyo hata underdog huwa tunashinda mechi. Kwa hiyo mimi siji hapa kwa kusema kwamba ni lazima 100% lazima tushinde. Mimi ni mtu wa mpira, najua mpira jinsi ulivyo, kushinda, kufungwa na ila katika mpira yule Ambaye anayejiandaa vema ndio atashinda mechi. Yaani wazungu wanasema he who make a gunpowder must win the war. Yule ambaye anayeandaa silaha ya vita na kuwa na silaha nzuri ndio anayeshinda vita. Kwa hiyo actually ukipima kwa mzani wachezaji wa Simba na Fountain Gate kuanzia namba 1 mpaka namba 11 kwa kikosi cha kwanza, utaona wachezaji wa Simba bado ni nini, wana heavyweight, yani wana mzani.
Akiwemo Elie Mpanzu Kibisawala.
Of course, yeah, ndio maana kuna ndugu yangu anaitwa Last Born Kijana anajua kuchambua mpira sana, lakini baada ya kuingizwa kwenye K-Roll, maana kuna ma influencer wameingizwa kwenye K-Roll, alafu katika hiyo K-Roll wanaambiwa na msemaji wao, jamani, leo rukeni na kitu hichi. Maskini mdogo wangu tayari hata ile degree aliyopata tayari ameshakuwa mtu wa hovyo. Mpaka namuuliza, ndugu yangu umekuwa hivi. Tuliwahi kuwa na battle moja siku moja, ananiambia Elie Mpanzu mchezaji wa kawaida. Nikamwangalia nikamwambia, wewe mchezaji anaenda game kufanya majaribio unafananisha kabisa na wachezaji au wa kawaida ukitoka na nini? Hapana. Anakwambia anataka afunge assist. Hapana, kazi ya mchezaji, kazi kubwa ni kusababisha timu yako kupata ushindi. Ndio kazi ya mchezaji kubwa, kusababisha timu yako kupata ushindi, yani driving force ya timu yako wewe kufanya nini? Kupata ushindi. Basi kwa hiyo sisi hatutaki afunge, sisi tunataka yeye Elie Mpanzu awe catalyst, yani awe ni kisababishi cha timu yake kupata ushindi. Unaona, kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Sawa bana, tangu mmefika Babati, unaonaje mapokezi ya watu ya Tabora?
Yes, of course. Kikubwa tumepokelewa vizuri. Yes, tumepokelewa vizuri. Na katika mikoa ambayo nimeona nimezunguka mikoa mingi, wamenipokea mimi binafsi kwa shangwe kubwa.
Rashid, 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 Rashid,
Kwanza ulikuwa yes.
Rashid.
Wa pili nadhani ulikuwa watu wamepokea vizuri, japo Babati ni ndogo sana na ni nzuri. Kwa nini? Huku tumekuja takriban tutakaa muda mrefu, takriban siku 3 4 mpaka leo. Kwa hiyo kuna walau kuna kibunda kidogo lazima ukiweke kwa ajili ya hizi siku mbili tatu, lakini Mungu ametubariki ni kwamba kuna wadau, bwana mimi nafuatiliaga sana, chukueni 50 hiyo utatumia bwana, chukua hii hela maji, hela maji ndio 10,000 hapa. Mokola yenyewe inauzwa 500. Kwa hiyo hela ya maji anakuambia chukua hela mokola hii 10,000, anakuambia shukrani sana. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu, mapokezi yamekuwa vizuri na tumetoka mbali, kutoka Dar es Salaam, tukaenda Bungeni pale Bunge Bonanza ambayo imeandaliwa na Festo Sanga. Festo Sanga mmoja kati ya viongozi wa mmoja machachari sana wa Makete, na sisi Dr. Samia anapenda vijana, alafu vijana anapenda michezo. Yaani ukimwangalia Festo Sanga, ukimwangalia Zahara Mchuzi, penda michezo, aisee nafarijika sana. Alikuwa mwenyekiti wa Bunge Bonanza, tukaenda tukashuhudia pale, kwa sababu ikishaitwa Simba na Yanga hata huo mchezo wa mtani lazima. Kwa hiyo pale angalia mashindano vizuri yameisha, Simba Sports Club wekundu wa Simba tumeshinda. Katoka pale tukaunganisha wapi? Tabora. Tabora tumemaliza mission accomplished, tumekuja Babati. Ninachofurahia sasa hivi tukifungwa tunafungwa wote, tukishinda tunashinda wote. Na si zamani tukifungwa mashabiki wenye wivu, ndio ilikuwa zamani, lakini sasa hivi tukifungwa tunafungwa wote, tukishinda tunashinda wote, ndio inatakiwa sasa hivi. Na kitu ambacho ninachopenda sasa hivi, hadi viongozi wa mfano leo unamuona wanasafiri yani kila sehemu, ina maana inaleta kwamba na wale wachezaji nao wanapowaona viongozi pale wanafarijika kwamba kuna sisi wenyewe tunafanya nini, tunafarijika, acha tufanye. Lakini zamani ilikuwa kwamba tukienda unapita tu pale mbili tatu, kama mechi moja tuliocheza na Mashujaa, mechi ya Mashujaa na nini, Yaani kafungwa, lakini sio kwamba wenyewe ni sababu. Hapana, mchezaji anapomuona kiongozi pale ana push ili mambo ya songe, unaona. Kwa hiyo
Maneno uwanjani wakati wachezaji wake wenyewe pia wanachuruzika maji uwanjani, kwamba wakiangalia juu na kuona bosi naye analoana kwenye mvua hiyo.
Mechi ile mimi nilionea, mimi mechi ile nilionea Azam TV, na hilo tukio kwenye Azam TV sikuliona. Kwa hiyo nisiwe muongo, mechi ile kwenye Azam TV, yes. Mtu ambaye anarusha matangazo, mtu mechanized wa kurusha matangazo kwenye TV ni Azam TV. Na mimi ile mechi nimeiangalizia nikiwa hotelini kwangu, nimekaa nimetulia, naangalia mechi. Nikawa naangalia mechi ya Mazingaombwe ambayo hilo tukio sikuliona, nilisikia matangazo wanasema mvua inanyesha hapa basi, ila hilo
Kusikia na kwamba makamu wa rais wa Yanga yeye watu wamekimbia jukwani, wamekimbia mvua, wachezaji wanaloana uwanjani, yeye kaangalia wachezaji wake wanaloana, wanaloana wote.
Alitangaza hiyo mechi ni Pascal Kapombe, na hiyo Kapombe alipotangaza sikusikia neno hilo hata moja. Nilisikia tu anasema kwanza mvua inanyesha hapa basi, ila hilo lingine sikusikia. Kwa hiyo kitu ambacho mimi sikuona kwa kweli, mimi waga na you are being innocent until proven guilty. Kwa hiyo mimi sikusikia wala sikuona tukio hilo, kwa sababu mimi niliangalia ile mechi kupitia Azam TV. Yes.